Maendeleo watu wanataka. Nilishangaa sana hata Rigathi akiambia baba ati hii mambo na mashamba, hii mambo na mashamba yeye apiganie, lakini ile shamba kwanza tunataka ipiganiwe, turudishe kwa mwenyewe ni ile shamba ya Weston Hotel. Hiyo shamba William Ruto alijibia, na ile ya inaitwa sijui what Mukichi, hiyo yote tunajua. Hiyo kama unataka ya Mama Ngina Kenyatta, hiyo ni legally owned. So hii mambo ingine ya porojo mingi, hii mambo ya porojo mingi, vijana power. Naitwa Kenyongo Misheke, nimetoka Kiharu constituency kwa ule mbunge anaitwa Ndindi Nyoro wa Kenya Power, ule mwizi wa Kenya Power. Leo hivi nilipigiwa simu asubuhi na mbunge fulani akaniambia twende mazishi. Mimi nikapanga moja kwa moja nikaenda. Kwanza tulikuwa tunapatana pale Nairobi Hospital. Tukaona na, aliniambia muombe, kuna kinara wetu amelaza mtu hapo. Tukaingia hapo tukaenda moja kwa moja mazishi. Tukachelewa kidogo. Lakini kuingia kwa mazishi kitu sikutarajia. Baba alikuwa amengojewa kilomita kama moja hivi. Na wakati baba alisimama kuongea, kila mtu speech yake alishangaa, huyu ni mwenye tuliambiwa tusimvote, amejengea hadi huyu mama nyumba. By the way, tumeshangaa baba amesema Dedan Kimathi Junior, mjukuu wa Dedan Kimathi, yeye alimpeleka university huko Australia. India. Na kama watu wenye, I mean India. Na kama kuna watu walikuwa na watch, hiyo mlijionea. Ile reception baba alipata huko Nyandarua, niliamini kuwa hapa siongeangi kwa mzaha, watu washachoka na hii serikali. Wakati Ruto alisimama, wakati Rigathi alisimama akasema unga imetoka 220 ikaenda 179, watu wote walianza kununguna kwa sababu hiyo ni ukora ya Rigathi na hii serikali yake ya Kenya Kwisha. Katika hiyo mazishi niliona jambo ingine ikanipea stress zaidi. Viongozi wa Nyandarua County wakiongozwa na Senator Methu. Senator Methu kwanza alianza mzaha. Akasema hii pombe haramu tuweke picha ya Raila Amolo Odinga ili watu wetu wa Mount Kenya wakiona ni picha ya Raila hawatanunua hiyo pombe na hiyo pombe itaisha. Leo hivi ameleta mzaha ingine. Alisema ati server ya sijui ya wapi alishafungua. Hiyo mazishi yote au viongozi wote wa Mount Kenya walikuwa hapo wanaongea. Hakuna kitu hata moja waliitisha huyo wanaita Kingpin wa Rigathi Gachagua. Ile kitu badala waitishe kura za maziwa, waitisha mabarabara, waitisha basari. Hiyo one man one vote wanakuja wanatuibia hapa. Imagine a whole senator aliitisha kanisa na ni zenye tuna sasa tunazama kura. Huyo tuko pamoja naye kweli? Huyo si ni mwenda wazimu? Wabunge wetu wa Mount Kenya, kuweni na hekima ile, kuweni na wisdom kidogo. Baba ako hapo, serikali ya Kenya Kwisha iko hapo, na ile kitu mtu mzima tu amechaguliwa na watu wote anaitisha kanisa. Kanisa itakuja kulisha watu wa Nyandarua? Hiyo kanisa itakuja kupea watu basari? Hiyo kanisa itajaga ni hiyo kanisa hata ni zile tunataka zikontroliwe. Na watu wa Nyandarua mliona ile shame mlifanyiwa na watu. Baba alikuja akamoni mama Mukami vizuri sana. Lakini huyu anaitwa William Ruto alikuja mambo ya campaign na mambo ya propaganda. Wakati baba aliingia huko, in short, wakati tuliingia huko, kila mtu alikuwa confused. Hata Rigathi alikuwa anafanya mzaha watu wacheke, hakuna mtu alikuwa saidi yake. So Wakenya hivi na wataka kuambia hivi, na watu wetu wa Mount Kenya nataka kuambia hivi, leo hivi mmejionea nyinyi wenyewe na macho. Hawa viongozi wenyu wamewaitishia kanisa, mkijua mko na shida ya mabasari, mkijua Nyandarua kunanga njia, Nyandarua kuna kuwa na 2 tarmacs na yenye ilikuwa inajengwa ya mwisho, huyo William Ruto ya Mau Mau imekuja wameisimamisha. Amesema atarudi huko on Saturday. Na najua ni kale ka uchungu hakupata ile reception. Wabunge wote wenye walikuwa wamepangwa na Rigathi ati wakuje ati sijui wafanya nini, leo hivi wameaibika. Leo hata ule jamaa wa kwetu Murang'a anaitwa Ndindi Nyoro ambaye akiona hizi makamera yeye ni kuropoka. Leo hivi hajaonekana huko. Huyo Kimani Ichung'wah akiona hizi kamera kuropokwa tu, leo hajapatikana Nyandarua. Ameshindwa tena kuambia watu nini. Sisi watu wa Mount Kenya tunataka maendeleo, na ile maendeleo watu wanataka. Nilishangaa sana hata Rigathi akiambia baba ati hii mambo na mashamba, hii mambo na mashamba yeye apiganie.
Lakini ile shamba kwanza tunataka ipiganiwe, turudishe kwa mwenyewe ni ile shamba ya Weston Hotel. Hiyo shamba William Ruto alijiibia. Na ile ya inaitwa Muki, sijui what Mukichi. Hiyo yote tunajua. Hiyo kama unataka ya Mama Ngina Kenyatta, hiyo ni legally owned. So hii mambo ingine ya porojo mingi, hii mambo ya porojo mingi, hiyo ndio tunataka iishe kwetu Mount Kenya. Vijana power. Vijana power. Mnataka maandamano ikuje? Tunataka pia baba, umesikia tu watu wanataka maandamano ili tutetee. Saa hii sukari ni 200, unga imeenda 250. Lazima tuende maandamano. Vijana power.
Okay.